Jimmy, ni aje?
Bwana Jeni, siku hizi umegeuka mandonga.
Bana
Na nusura uzichape.
bana bana.
Wewe kumbe ni mtata wewe.
Changamoto kazini.
Sijapata kujua. Ni mtata sana. Niambie.
Changamoto kazini rafiki yangu.
Ni kweli kabisa, niambie.
Safi kabisa. Naona una furaha kweli kweli.
La, yani furaha yangu itakuiharibu wewe tu baada ya kuona takuzichapa kama mandonga, lakini nina furaha kwa ujumla kwa sababu timu yangu imenipa ushindi na wewe unafahamu sasa hivi kwenye ligi ushindani umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo unapopata points 3 lazima ufurahi. Usipofurahi saa hizi unaweza ukashangaa usifurahi tena baadaye. Kwa hiyo leo ulichokipata kinakufurahisha leo, afu unaangalia yajayo mengine.
Jimmy, unasema kwamba wana Yanga sasa hivi mkiifunga timu sio tu uwanjani, mnaifuata hadi ndotoni. Niambie kuhusiana na Tanzania Prisons, mtawafuata?
Benjamin Asukile popote alipo na wachezaji wenzie leo asilale da. Yaani leo akilala da tunao usiku tunawatokea ndotoni.
Acha bana.
Sasa atakachokiona huko ndotoni nataka asimulie. Asiposimulia tutarudi.
Kwa mfano sasa, yani ndoto ya namna gani?
Yaani yeye ndio maana nakwambia hii ni ndoto. Benjamin Asukile na wenzake wakae wakilijua hilo, mechi imeisha, waanze safari ya kuelekea Mbeya. Kinyume na hapo ndotoni leo tunao. Sababu sisi tukiwafunga tumalizi. Si umeelewa? Tunatakiwa tudili nao tena na usiku tumalize. Sasa kama wao watalala hapa kwa ubishi wao, basi watakachokiona ndotoni kesho wasimulie. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga popote walipo, watakapoona wakina Asukile, watakapokuwa njiani, watakapokuwa wameamka hotelini, wawaulize ndotoni wameona nini.
Sawa, niambie pia kuhusiana na dakika 90 za mchezo wa leo.
Ya dakika 90 zilikuwa nzuri. Sasa hivi tunaanza kuiona ligi yenye ushindani kwa sababu ndio mzunguko wa kwanza unaisha, unaelekea mzunguko wa pili. Timu zinajidhatiti na hasa zinapocheza na Yanga zinataka kuona na wao wanakaa kwenye magazeti front page, wanazungumziwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ndio maana unaona wanapocheza na Yanga wanakaza, umeelewa? Sasa ukikaza sana matokeo yake ni kwamba hutaweza kucheza dakika 90. Manake utaanza kwa matumizi ya nguvu kwa dakika 45 utakwenda mpaka dakika 60, 65 utachoka. Sasa ukichoka, sisi ndo tunaanza kuingiza vile vifaru vyetu vile kina Faridi Musa, kina Bernard Morrison, watakupresi, mwisho wa siku tutakufunga. Kwa hiyo Prison na wengine, maana najua na Mungu nao wanacheza kama Prison, watambue kwamba watakapocheza kwa matumizi makubwa ya nguvu, lengo la kuizuia Yanga isikufunge, watakuja kupotea, watafungwa kwa sababu akili ikishachoka ndani ya dakika 65, ndani ya dakika 70, maana yake Yanga si hatuchoki, sisi tunacheza dakika hata 180, umeelewa? Wao uwezo wao mechi yao moja inakuwa kama mechi mbili. Yaani kwa mfano leo Prison nguvu walioitumia ile endurance ni sawa sana na mechi mbili watakazocheza Prison labda na Lipuli huko. Si umenielewa? Kwa hata mechi inayofuata anaocheza Prison na timu yoyote lazima atafungwa kwa sababu ametumia nguvu nyingi leo. Energy iliyotumika, mwili utakwenda sasa psychological, utakuwa na fatigue ndani yake. Yaani kwamba akili itakuwa either inataka mwili hautaki au mwili unataka akili haitaki. Sasa kishafika mazingira kama unahitaji upumzike. Sisi wenyewe tulicheza na IF, Tulipoteza kwa sababu tumecheza mechi nyingi tulizotumia matumizi makubwa ya nguvu ili tupate ushindi. Mwisho wa siku akili ikaanza kufanyaje? Kuchoka. Tumepata nafasi ya kupumzika, tumelilize, leo umeona tumeshinda. Kwa hiyo maana yake na hata anayefuata naye kuna kimuda kidogo hapa cha kupumzika. Kwa hiyo na yule naye tutaka na utaratibu ni wewe, tukimfunga na Namungo kama kawaida tunamtokea usiku.
Jimmy, niliona jukwaani wakati muda unaendelea kwenda, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanaonyesha kama vile wameshakata tamaa, uvumilivu umewashinda, wakaanza sasa kwa toa huyu, ingiza fulani, kama wakawa wanamfundisha kama kocha kazi sasa. Hii koje kwa upande wa mashabiki?
Unajua shabiki yeye anachotaka ni furaha, umeelewa? Yeye anavyoona dakika zinayoyoma zile, anaona da sasa itakuwaje? Kumbe alishindwa kuelewa kwamba sisi kwa tunaangalia gereza lipi zuri tutaweza kumfunga huyu askari magereza, kwa sababu huyu sio mtuhumiwa, unajua. Huyu ni askari aliyefanya makosa. Sasa askari akifanya makosa ana gereza lake maalum. Kwa hiyo tumeenda Segerea, tumeona hapana, hapa pamfai. Tumeenda Ukonga hapamfai. Tumeenda Keko hapamfai. Tukaona huyu tumpeleke Guantanamo Bay. Hilo ndo gereza ambalo askari magereza, unajua prison, sawa bwana. Yeye kazi yake ni kuhakikisha anasimamia wafungwa, anawapeleka mahakamani, gerezani. Leo imekuwa zamu yake. Kwa Kwa hiyo sasa huwezi ukampeleka njia zile zile, huwezi ukamchanganya na watuhumiwa wale wale ambao na yeye alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba anaweka kizuizini, umeelewa? Watamfanyia vurugu, lazima tumpeleke gereza lake special. Ndio maana tumetumia muda mwingi kutafuta lile goli, kutafakari ili tujue kwamba huyu Prison tunamfungaje, tunamfungia wapi, anafungwa gereza lipi? Sasa tumepata jibu, goli moja manake ni Guantanamo Bay.
Kwa mashabiki subra muhimu.
Kwa mashabiki wanatakiwa waelewe kwamba tunapocheza, kwa mfano tunaenda kucheza na Namungo, tunawajua wale ni wauza korosho. Sasa lazima umtafutie soko zuri
Usisahau wauaji wa kusini.
ili akauze vizuri korosho. Kwa hiyo hauwezi ukaenda naye tu mfunge kwa haraka haraka. Kwa hiyo na wao tutatafutia soko zuri. Kwa hiyo mashabiki wao wavumilivu wakati tunapokuwa tunalitafuta goli. Tuna seti mipango ili kuwafunga, lazima tuwafunge kwa sababu hawana uwezo, kwa sababu wanapokutana na Yanga, kwa mfano kama Namungo, tunaenda kucheza kwao, si ndio?
Kwa nini lazima?
Manake wana Yanga wataitika wengi, nafahamu ile uwanja utajaa, si ndio? Yale mapato atakayopata pale si atakuwa ya kwao. Kwa hiyo ile ni faida yao, si ndio? Sasa sisi faida yetu ni ipi? Ni points 3. Si umenielewa? Sasa wao wakitaka, wanataka wapate yale mapato ya kiingilio, wapate na points 3, ndio shida inapoanzia hapo. Kwa hiyo maana yake watataka watumie nguvu nyingi kuhakikisha kwamba wanaizuia Yanga, ndo watacheza mwisho dakika 60, wachezaji wamechoka, inabaki uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio kilichotokea leo Prison ilibaki uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa Yanga ile kila mchezaji pale ana dakika 90 zenyewe hazimtoshi. Morrison kaingia hata jasho haijatoka chuma tayari. Sasa angeanza mapema ingekuwaje?
Sawa, umezungumzia pia kuhusiana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Tanzania Prisons leo. Niambie mchezaji gani ambaye ameonyesha performance nzuri? Kwa sababu mimi najua Jimmy licha tu ya kuwa mwanachama wa Yanga, pia unasomea ukocha. Sijui umeshamaliza?
Ukocha huwa hauishi.
Unaendelea eh?
Elimu haina mwisho. Kwa hiyo manake tunaenda stage by stage, baadaye huko tunaweza tukapata timu tukafundisha.
Safi sana.
Kwa hiyo lakini kiujumla mimi niwapongeze sana safu ya ulinzi ya Tanzania Prison. Walikuwa makini sana, tumewapress vya kutosha. Tuisila Kisinda amekimbiza kila kimwaga maji, walikuwa watulivu, wanajaribu kufanya clearance, zile blockings, yani walikuwa wako perfect. Kilichowagharimu ndio iko tu kwamba wametumia nguvu nyingi, kwa sababu unajua timu ambayo inashambuliwa sana, wanaopata tabu sana ni idara ya ulinzi, kwa sababu wao ndio kila wakati mashambulizi yanakuja kwao, wanatumia nguvu, akili katika kuokoa mipira. Kwa hiyo mwisho wa siku wakiendelea kuwa pressed kwa dakika zote 90, lazima watachoka, watafanya mistake, watafungwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza wao pamoja na golikipa wamejitahidi. Lakini vile vile kwa ujumla hata mwalimu namna ambavyo ile approach yake kwenye huo mchezo imekuwa nzuri, na ndio maana imempelekea amechelewesha ushindi, lakini amefungwa. Lakini lengo kwa sababu amekutana na timu iliyokuwa bora, kufungwa amefungwa, lakini amefanikiwa kupunguza idadi ya magoli.
Jamii pia kuhusiana na goalkeeper, tunajua dirisha dogo hapo lipo karibuni. Jukwani niko nasikia mengi wanasema bana unajua save zaidi ya 6 amefanya. Lakini mwisho wa siku ndo mambo hivyo. Na pia tulivyoona Feisal amefunga, alionyeshwa kuumia sana, alikaa chini unamuona kabisa anasikitika. Watu wakasema lolote inaweza ikatokea huko. Natamani uje umuone pale Yanga.
Bahati mbaya sana sisi Yanga huwa tusajili kwa wanasema tusajili kwa fomu. Tofauti na watani zetu. Watani zetu mchezaji akiperform kwenye mechi wanaocheza naye tu, mashabiki wakishaanza kumshangilia yule, basi kesho unashangaa anapewa karatasi ana saini. Yanga ni tofauti, sababu sisi tunaamini kuna class na form. Form ni temporary, class ni permanent. Kwa hiyo tunasajili wachezaji ambao wenye class. Mchezaji kama Aziz Ki, mchezaji kama Mayele, unakaa naye misimu kadhaa bado anakuonesha kile kitu ambacho kinatakiwa kuonekana uwanjani, tofauti na mchezaji kama Kibu. Kibu kaperform mechi moja watu wamemsajili. Ah, leo kiko wapi? Hamna wanachokifaidi kutoka kwake, ni kwa sababu walisajili kwa sababu ya form, kwa sababu ya mechi moja, aliperform mechi moja ndio amemsajili.
Anapiga mwingi.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kumsajili mchezaji kwa sababu leo ameperform, no. Aendelee kuonesha kwa kiwango kweli kama anacho, isije kuta labda ile hamasa aliyopewa ndio itaka imtoe roho.
Lakini umependa alichokifanya.
Of course mchezaji akicheza vizuri unampongeza, umeelewa? Hata sisi wachezaji wetu wamecheza vizuri tunawapongeza, lakini kucheza kwako vizuri usije ukaamini, na hii ni kwa wachezaji wote wa timu za mikoani, kwamba usije ukacheza na Yanga ukasema ucheze vizuri basi useme tutakusajili. No, hatukusajili kwa mechi moja ambayo unacheza na Yanga. Cheza vizuri na kwenye mechi zingine. Sio leo unacheza na Yanga kesho unaenda unapigwa goli 5. Maana yake inakuwa haikusaidii.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na sherehe za Unbeaten 49 siku hii ya leo.
Naam. Kwanza niwapongeze mashabiki wa Yanga. Unajua Mashabiki wa Yanga wanapenda burudani, umeelewa? Na vitu kama hivi vidogo vidogo ndio mara nyingi huwa vinawavutia, kwa sababu shabiki anapokuja uwanjani anaona kama anakwenda kwenye party. Si umenielewa? Na leo amejionea mziki mkubwa, wasanii wameperform vizuri, timu imeshinda. Binafsi unbeaten yangu na sherehe kwa ujumla imeenda vizuri. Na niwapongeze pia viongozi kwa kuandaa hiki kitu. Isiwe yani kila mechi ziwe na ubunifu kwamba leo tumesherehekea unbeaten, kesho tunaweza tukasherehekea labda kufungwa labda kwa mtani wetu sisi.
Yaani msherehekee mtani akifungwa pia.
Sasa akifungwa wewe sisi kwetu raha. Si ndio ndugu zangu?
Shangwe.
Akipigwa ule furaha. Akipigwa huwa tunafurahi sana.
Kwa hicho ndo unachokitamani.
Sio tu tunachokitamani kwa sababu si anapigwa. Kupigwa si anapigwa. Anapigwa kwa sababu angekuwa apigwa angekuwa yeye yuko juu, sisi tupo chini. Lakini sisi tuko pale kileleni tumeweka gundi super glue.
Unasema lolote linaweza kutokea japokuwa umemaliza duru ya kwanza ya ligi kuu ya NBC.
Ana mechi zake yule. Yule ana mechi zake. Akishakuja hapa Dar es Salaam hapa, hana shida hapa, atacheza mpira atashinda. Mwambie atoke. Mwambie tu atoke, Mwambie tu atoke mara moja akacheze hata na Mtibwa. Si umenielewa, kule nyumbani. Aende akacheze na EF, akacheze na yani kuna zile timu ambazo za utatoto. Na Mungu wale kidogo waache waweke pembeni. Ana mechi zake anazijua, huwa lazima apoteze anapotoka mkoani. In short ni kwamba wenzetu wamesajili wachezaji ambao wa kucheza uwanja wa Taifa tu, lakini unapotoka nje hapo shughuli inakuwa imeisha. Na hii inatokana na nini? Kwa sababu haiwezekani wewe kocha ambaye amefanya usajili wa wachezaji leo hayupo, si ndio? Alafu wachezaji waliosajiliwa wakaenda pre-season. Walioenda pre-season asilimia kubwa wameondoka, wameachwa kina Mugalu, kina Kagere. Kwa hiyo waliokuwepo hawa hata pre-season ile hawajaifanya nzuri. Umeelewa? Haya, kaletwa kocha mwingine ambaye hajafanya usajili, hajafanya nao pre-season na hawajui wachezaji. Kwa hiyo ukishakuwa na mchanganyiko kama huo, huwezi ukafanya vizuri katika dunia, katika mpira, ile neno science ya mpira. Wewe unakaa pembeni. Kwa hiyo wao wanahangaika tu, atashinda leo, kesho anakwenda garage, kesho kutwa anaenda hospitali. Ndio timu yao sasa hivi.
Fiston Kalala Mayele ana idadi ya magoli 10, lakini kule kuna Moses Phiri na yeye ana idadi ya magoli 10, na tumeambiwa sasa hivi ruksa kumuita Moses Phiri top scorer ligi kuu ya NBC 2022 2023.
Mimi bwana ukishamwita Pili, ukishakuwa tena Moses Phiri, mimi kidogo inanichanganya.
Kwenye nini?
Yaani Pili, kwa sababu sisi tunajua Pili ni nini. Lakini in short ni kwamba
Piri ni nini?
umekumbe ni Pili. Mimi najua Pili.
Piri.
Ukishaniambia Pili, mimi kidogo inanichanganya. Lakini in short ni kwamba ukimwona Moses anafikisha goli kama hizo 10, ujue Mayele hajacheza. Umeelewa? Lakini Mayele akicheza utaona tu Pili anarudi kwenye nafasi yake. Lakini nikwambie kitu kimoja kwamba siwezi kusema kwamba mchezaji wao labda ni mzuri sana kama ambavyo watu wanampamba. Unajua timu yenye stress siku zote inatafutiaga sehemu moja tu ya kupatia furaha, umeelewa? Lakini mchezaji mzuri kwa ligi hii ninavyoitazama anaweza kufunga goli 3. Hebu ajibu hilo pigo kwanza.
Goli 3.
Awe ajibu hilo pigo kama anaweza. Apige hat-trick kwenye mechi yoyote tu moja hii za ligi kuu. Ajibu, sio kwenye FA huko. Piga kwenye ligi kuu huku. Kwa sababu FA unaweza kukutana na vitimu vya daraja ya kwanza ukavipiga hata goli 4, umeelewa? Apige huku kama anaweza. Hawezi.
Kwa hiyo Kapteni John Bocco ndo amefaulu kwenye hilo.
John Bocco ni mchezaji ambaye wa Tanzania ameshawaprove kwamba ni mchezaji sawa. Amewahi kuwa top scorer, sio? Hatuwezi kumbeza. Tunamzungumzia huyu ambaye ametoka huko analipwa kwa dola, mkataba mkubwa, umeelewa? Lakini kumbe ni mchezaji ambaye hata hapa Tanzania wangeweza kumpata kama yule.
Kama nani kwa mfano hapa Tanzania?
Peke yake sasa hivi ndio ana hat-trick. Hakuna
Basi umesema kwamba kwa mshambuliaji pengine hata hapa Tanzania ongeza kumpata ndo kama nani ukiangalia?
wangetafuta mwingine ambaye wapo. Ukiangalia kuna Lusajo, umeelewa? Lusajo sasa hivi naye yupo katika kinyang'anyiro, si umeelewa? Ndio wachezaji ambao unaweza ukawachukua huu msimu wa pili. Lusajo jina lake linaapia kwenye table. Sawa, maana yake yule ana kitu. Sasa unaenda kuchukua jina tu kwa sababu kavuma msimu mmoja. Hizo ni mistakes ambazo kipindi cha nyuma hata sisi tushai kufanya, umeelewa? Kwamba mchezaji kavuma, unamchukua unamleta, lakini mwisho wa siku sasa ile haitakiwi. Inatakiwa mchezaji ambaye kavuma msimu wa kwanza, unasema kabahatisha, wa pili nao atakuwa kabahatisha kama Mayele msimu wa kwanza kavuma, msimu huu wa pili anavuma. Maana huwezi kusema kama kabahatisha, maana yake ana kitu, si umeelewa? Sasa ukishaona mchezaji kama huyu unachukua, unasajili. Ndio maana unaona sisi tumewekeza pale mzigo mkubwa, hamna mtu ambaye anaweza kuvunja benki.
Naona tu vipicha picha wana edit, wanatoa kichwa cha Mayele wanabandika, lakini itaishia hivyo hivyo. Usajili wao ni huu wa kuedit, lakini uwezo wa kumsajili top scorer kama yule hawana.
Mayele anaambiwa anaenda wapi? Mayele anaambiwa anaenda wapi?
Yaani wao mashabiki wanahamu Mayele wamsajili, lakini ni kitu ni kitu ambacho hakiwezekani.
kule kwa mtani Simba Wala akateteme upande ule kule.
Hawawezi.
Kwa mfano sasa Mayele anaenda kutetema kule, huku nyewe mtakuwa na hali gani?
Wavunje benki kwa sababu hela hiyo yenyewe ni shida. Mishahara yenyewe mfuate Ahmed muulize mara mwisho kalipwa lini. Mkamuulize Ahmed kalipwa lini mara mwisho.
Sawa bana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wao wanatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.